Bwana lapita wapendwa, chekechwa kwa kila mmoja wapendwa, chekecheo la Bwana lapita wapendwa, chekechwa kwa kila mmoja wapendwa, chekecheo la Bwana lapita wapendwa, chekechwa kwa kila mmoja wapendwa, chekecheo la Bwana lapita wapendwa, chekechwa kwa kila mmoja wapendwa.
Kuchekechwa chekecheo kuchekechwa ye kuchekechwa wo kuchekechwa. Hasira ya Mungu imewaka wapendwa, watu wa Mungu hawataki kutubu dhambi.
Ndugu yangu mpendwa, yawezekana kuna dhambi ambayo umefanya.
Hasira ya Mungu imewaka wapendwa, watu wa Mungu hawataki kutubu dhambi.
Yawezekana umekaidi mara nyingi sauti ya Mungu. Yawezekana umekaidi mara nyingi sauti ya Bwana. Sasa Bwana anataka utubu kabla chekecheo la Bwana halijapita, maana chekecheo la Bwana limeanza, linachekecha kila mmoja.
Hicho ni kiburi cha leo wapendwa, ndicho kinachotesa tena kanisa la leo.
Kabla halijapita kwako, usije ukachekechwa ukawa nje.
Hicho ni kiburi cha leo wapendwa, ndicho kinachotesa tena kanisa la leo.
Unaweza ukasali ndani ya wokovu, lakini umechekechwa na Mungu, umeshaachwa muda mrefu.
Tunachukua mfano kwa Israeli walivyotoka kule Misri kwenda Kanani, walipitia kule jangwani wapendwa, ndipo chekecheo la Bwana likapita. Wengi walifia kule jangwani, waliofanikiwa kufika ni wale wawili, Yoshua na Kalebu wapendwa, na wengine waliofika waliozaliwa njiani. Muisraeli leo ni mimi na wewe, tunajifunza nini kwa hao? Tuchukue mfano kwa Sodoma na Gomora, walimuasi Mungu jamani, waliangamia. Tunajifunza mfano kwa Ninawi, walivyosikiliza sauti ya Mungu walitubu, wakasamehewa dhambi yao wapendwa. Na sisi tujifunze kwao. Muisraeli leo ni mimi na wewe, tunajifunza nini kwa hao? Tuchukue mfano kwa Sodoma na Gomora, walimuasi Mungu jamani, waliangamia. Tunajifunza mfano kwa Ninawi, walivyosikiliza sauti ya Mungu walitubu, wakasamehewa dhambi yao